Seli mundu almaarufu sickle cell ni ugonjwa wa damu wa kurithi unaosababisha seli nyekundu kuganda pamoja na kuzuia mtiririko wa damu na oksijeni kufika sehemu zote za mwili.
As warriors, we were told that you won't get to an age of 5 years. When you get to 5, they tell you maybe you won't make it to 10.
Nchini Kenya, maelfu ya watoto wanazaliwa na ugonjwa huu. Wengi hufanyiwa uchunguzi na kuanza matibabu ya magonjwa mengine wasiougua.
TB and malaria, of course, because sickle cell symptoms zinafanana kaza malaria. So because there was not too much awareness, even my mom didn't know what the truth was and the lie was. She just accepted the fact that it was TB. And I was diagnosed with TB, nikaanza kuchukua madawa za TB. I was told by my mom for 6 months, I was just taking TB medicines.
Na kwa wale watakaopata uchunguzi sahihi, ukosefu wa ufahamu ndicho kizuizi kikubwa kwa tiba sahihi.
When you are young is when the crises are more, and then you can't communicate and say exactly how you're feeling.
Na ikizingatiwa kuwa watoto wenye seli mundu wako kwenye hatari ya maambukizi na matatizo mengine ya kiafya, uchunguzi wa mapema na tiba ni muhimu.
You get very painful at the joints. Sometimes you cannot even walk, and then it can come with the chest pains.
Udhibiti wa seli mundu huegemea sana katika kuzuia na kutibu maumivu na matatizo mengine ambayo wagonjwa husema hutokea au huweza kuanzishwa wakati wowote.
If you are stressed out, if you get maybe an attack, it can affect your respiratory system. It also affects the spleen.
Mbinu za kuzuia ni pamoja na jinsi mtu anavyoishi pamoja na hatua za matibabu ikiwemo kunywa maji mengi, kuzuia joto jingi au baridi sana.
To manage such attacks, you need maybe a hot water bag, and then you can massage the areas that is painful or has an attack.
Na ili kudhibiti ugonjwa huu wa seli mundu, unaweza kuchunguzwa kwa kuchukua kipimo cha damu wakati mtoto yupo tumboni kabla ya mtoto kuzaliwa ili kuangalia ukosefu wa kromosomu ndani ya mtoto. Hii itawaandaa wazazi kuanza tiba ya ugonjwa mtoto anapozaliwa na kumpa mtoto maisha ya kawaida.
If awareness could be created and sickle cell be at least almost every hospital, because right now it has really spread in so many areas and there are so many warriors, and it is just like any other disease. So we need the awareness out there.
Robi Omondi, K24, makala ya Siha Yangu.